Albadiri maana yake ni ahlul badr, watu waliopigana 310 na ngapi? 13 au 315, watu waliopigana vita vya Badri mwaka wa pili Hijiria. Hawa watu walikuwa ni wema, kwa zile roho zao zile zinafanyiwa taslit na mashaitani ambao wanatajwa kule mwisho, kisha wanawaita waganga hawa, wananunua chumvi, sindano, ndimu na mambo mengine yanayofanana haya katika mambo ya kichawi. Kisha baadaye sasa wanategemea kwa nguvu zile za zile roho za wale waliokufa, na hawa mashaitani waanze kupiga mmoja baada ya mwingine, watoe roho yake, atakayetoa roho, atakayeonekana kutoka roho, au wamfanye chizi. Tangu lini dini yetu ya Uislamu ikawafanya watu kuwa vichaa? Dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi akili za watu. Katika makasidi sharia ni hifdhul aql, kuhifadhi akili, hifdhun nasl, kuhifadhi kizazi. Imani ya Uislamu haielekezi watu kuingia katika shirki. Mfano wake ni kama hizi shirki za albadiri, mfano wake ni kama shirki za vipande, mfano wake ni kama shirki za kuwaingizia watu mashaitani, kuwageuza watu akili. Mambo haya hayahusiani na Uislamu abadan sarmada. Asije mtu yoyote akayaingiza na kuyafananisha mambo haya na Uislamu. Wewe kesho uingie msikitini ukisali sala zako, nani atazipokea? Allah hawezi kupokea sala za mshirikina. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa amemharamishia pepo. Kwa hiyo dini ya Uislamu inachafuliwa mpaka kufikia kwamba sisi Waislamu hatutaki watu. Kwa mtu yoyote atakayemdhulumu mtu, basi jibu lake ni yeye huyo mtu awe kichaa, jibu lake ni yeye huyo mtu afe, jibu lake ni yeye huyo mtu apate na shida katika hii dunia. La, Uislamu ndio dini ya rahma, Uislamu ndio dini ya mapenzi. Hata kama umedhulumiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mikakati, ameweka njia namna gani unaweza kuipata haki yako, na usipoipata hiyo haki hapa duniani utakuja kuipata siku ya Kiyama.